Naam, warigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kama unavyojua leo ni siku ya wamama duniani. Tunaona watu wengi wamekuwa wakiwaposti mama zao katika kurasa zao za Instagram na katika mitandao mingine ya kijamii. Lakini sasa ni kwamba katika habari ya leo nakuletea habari kwamba Naseeb Junior ameweza kumpa mama yake zawadi siku hii ya mama duniani. Sasa zawadi aliyompa, kama unavyojua kabisa kwamba Naseeb Junior ni mtoto pekee wa Tanasha Donna Oketch, na tunaona kupitia ukurasa wa Instagram wa Team Tanasha tunaona wameweza kuandika Happy Mother's Day na wakaandika NJ is one lucky boy, au sio? Na wakaandika kwamba Happy Mother's Day Tanasha, you are killing it. Kuna collection ya picha ambazo zinamuonyesha kwa namna moja ama nyingine Tanasha akiwa na mwanae. Sasa naweza kusema kitu kimoja ni kwamba Tanasha kupitia NJ kwa namna moja ama nyingine amempa Tanasha pengine heshima. Nataka kuzungumzia swala la heshima kwa Tanasha kwa sababu kutokana na yaliyotokea nyuma, hakuna anayejua itakayotokea hapo mbele, kwa sababu intention ya Tanasha ni kuwa na Diamond Platnumz, na tunaona waliweza kufanikiwa kupata mtoto, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena waliweza kuzinguana. Lakini sasa ukitizama kwa makini ni kwamba Tanasha Donna Oketch furaha yake, yani unaambiwa kwamba furaha yake ina rely kwa NJ, au sio? Ina rely kwa NJ kwa sababu Naseeb Junior kwa namna moja ama nyingine anampa furaha mama yake, au sio? Na siku ya leo nadhani Tanasha Donna Oketch amefurahia kumuona mtoto wake akiwa katika afya bora. Lakini kingine ni kwamba naweza kusema kwamba ni fahari kwa mama kuwa na mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine anawapa furaha, anampa furaha, lakini pia anamheshimisha mbele za watu. Sasa tunaona kama unavyojua ni kwamba Tanasha kwa sasa hivi tunaona hapost chochote, na tunaona hata kwenye Insta story yake naye pia hajapost chochote, lakini ni kwamba zawadi ambayo Tanasha Donna Oketch ameipata kwa NJ ni kwamba nadhani ni kwamba anafuta yale makosa aliyofanya babake, lakini kingine ni kwamba inamfanya awe proud kupata mtoto wa kiume ambaye kwa baadaye atakuja kuwa msaada kwake. Wengine unaweza kudhani, unaweza kuona mtu anapata mtoto lakini mtoto huyo asiwe msaada kwake. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ya mtu kutolichukulia jambo hili kwa uzito wa hali ya juu, kwa sababu ukitazama kwa makini unaona kabisa kwamba watu wengine wakiwatesa watoto au sio, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa Tanasha Donna Oketch naweza kusema kwamba ni bahati kwake kuweza kupata mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine anampa furaha ya aina yake. Lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kupewa zawadi na NJ, kwa sababu NJ kwa namna moja ama nyingine siku ya mama duniani ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Mfano tunaona ameanza kuongea, ameanza shule, tunaona mama yake ameweza kumpeleka shuleni NJ, tunaona ameanza kuongea, lakini pia tunaona ana impact kubwa sana katika maisha ya Tanasha. Kwanza kabisa inamfanya kumfikirisha Tanasha kutoka katika ule utoto na kuja katika utu uzima. Na kingine ni kwamba tunaona kuna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba NJ ameweza kuplay part kubwa sana kama mtoto ambaye ni wa pekee. Lakini kingine ni kwamba aliweza kusababisha hata Diamond Platnumz kuweza kuchukua private jet na kuweza kumfuata pale Kenya. Na tunaona anasema kwamba hii naweza kusema kwamba ni zawadi, au sio? Ni zawadi ya Tanasha kwa sababu kuwa tuna NJ inamfanya aweze kwa namna moja ama nyingine kujiona kwamba ni mtu bora katika dunia. Unajua unaweza kupoteza kila kitu katika dunia, lakini mtoto anaweza akawa ndio nguzo ya maisha yako. Lakini wengine wanachukulia hili kama tu kitu cha kawaida. Mtoto anapokuwa mdogo wengine wamekuwa wakiwachukulia poa sana. Lakini kwa mfano ukiangalia kwa mfano Mama Dangote, tunaona anakula uzee wake vizuri kabisa. Yani anakula uzee wake vizuri kabisa, na tunaona kwa upande mmoja ama mwingine, tunaona Diamond Platnumz ameweza kumheshimisha mama yake. Mama yake alikuwa amezeeka sema kwa kijana, anakula matunda ya mtoto wake. Diamond amemfanyia makubwa sana mama yake. Tunaona ameweza kupata mafanikio akiwa katika mikono ya mama yake. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch naweza sema zawadi ya NJ inaweza ikawa kubwa sana, na pia inaweza ikawa zaidi hata ya Mama Dangote. Mtoto huyu anaweza akampa vitu vikubwa ambavyo hakuwahi kuviona hapo awali. Kwa mfano tunaangalia pia hata kwa Khadija Kopa. Mfano Khadija Kopa, mwanae Zuhura, almaarufu kama Zuchu. Tunaona mamake anajivunia kuwa na mtoto ambaye ana mafanikio makubwa sana. Mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine kila mzazi anatamani kuwa naye, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa kipaji alichonacho Zuchu inatokana na uwezo wa mtoto binafsi kuweza kujituma kwa namna moja ama nyingine. Tunaona pia hata kwa Tanasha Donna Oketch anaweza kufanya kitu kikubwa kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kabisa kwamba NJ kwa namna moja ama nyingine anampa furaha, au sio? Lakini kwa jinsi mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba NJ tunaona anapenda muziki kama wazazi wake, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch, tunaona kwa namna moja ama nyingine anayo furaha kubwa sana kuona mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine anafuata nyayo ambazo ndizo zilizokuwa hapo awali. Lakini pia tunaona pia hawakuwahi kumwamini Tanasha kama anaweza akawa mwanamuziki, lakini kutokana na wazazi kumwamini ndio maana tunaona leo hii tuna kipaji ambacho hapa East Africa tunajivunia kuwa nacho, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa NJ tunaona ni zawadi kubwa sana ukitokea, kwa sababu siku ni siku maalum ya mama duniani, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza kusema kwamba ni baraka kubwa sana Tanasha Donna Oketch anaweza kuipata, kwa sababu sio wote, kwa sababu tunaona wengine pia hawana watoto, lakini kwa jinsi mambo yanazidi kwenda ni kwamba inaweza kusema kabisa kwamba ni baraka kubwa, ni baraka kubwa, lakini pia ni zawadi ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu.